Salatu wassalamu ala khairi khalqihi wa ashrafi ibadihi Muhammad ibn Abdillah khairi rusulihi wa afdali makhluqatihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumi liqa'i llahi, amma ba'd. Nashukuru alhamdulillah, hali mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu anawapitisha waja wake humo. Kwa wakati sisi tuko hapa tunaongea, basi wenzetu wengine wako mahospitalini. Hili linatufundisha umuhimu wa matumizi mazuri ya muda. Hivi si tuko hapa, alhamdulillah, bado tuna nguvu, tuna afya, tunazungumza, lakini wenzetu wengine hivi tunazungumza wako mahospitalini, mwingine keshalala hapo kazungushiwa ule mshuka wa kijani anavutia roho, mwingine yuko chumbani anapresheniwa, mwingine basi mradi hali tofauti tofauti na mazingira kadhalika tofauti tofauti yanawatokea viumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi ambao tuna akili na bado hali yetu ni nzuri, mbali na kujifunza umuhimu wa huu muda tuliokuwa nao na matumizi yake, tusisahau ile hali ya wenzetu. Kwa hiyo inshallah, ndani ya roho zetu tutie nia na tumuombe Mungu, wale wanaoumwa Mwenyezi Mungu awaponyeshe inshallah, na wenzetu wengine ambao wako katika sakarati. Hivi tunapozungumza, kuna wenzetu wengine wako kwenye sakarati, yani roho ndio inatoka. Mwenyezi Mungu inshallah awapunguzie maumivu yao, lakini wale Waislamu awalakinie shahada, wasije kufa bila taarifa njema ya kumfikishia Mwenyezi Mungu. Na shahada ndo hakuna taarifa nzuri kuliko hiyo, ndo inaitwa husnul khatima. Kama ukiweza kuitamka hiyo, ndo inaitwa husnul khatima, yani mwisho mwema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awaonee huruma wenzetu inshallah, awafanyie mepesi mauti yao, na wale ambao wanaumwa kawaida, inshallah Mungu awaponyeshe, warudi kwa familia zao na waendelee na maisha yao.
Amin.
Ni vizuri sana wewe asubuhi ukiamka, basi na uwe na fikira ulizokuwa nazo, lakini ukishukuru Mungu alhamdulillah, basi mwambie Mungu, ya Rabbi, kuna wenzangu wengine saizi wako kwenye hali mbalimbali tofauti, wafanyie faraja wale waliopata shida, waonee huruma wanaoumwa wapone, wanaokufa sasa hivi wako katika sakarati, Mungu watoe roho zao huku wakikushahadilia la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Unajitambulisha na ukarimu kwa Mwenyezi Mungu, yaani wewe kwa Mwenyezi Mungu unakuwa mtu mkarimu mwema ambaye hajishughulishi tu na ya kwake, lakini anajishughulisha na ya wenzake. Unaona, eh? Tunapitia wakati mzito sana, basi sisi wenyewe hatujui, lakini ajabu ya mwanadamu akiwa na afya njema, hata ukimweleza wakati huo anaona wale wenye shida kama ni wajinga fulani ambao hawana akili, hawana elimu vile vile. Unaona ajabu ya Mwenyezi Mungu wallahi. Hivi ndivyo mwanadamu alivyo. Sasa wewe sema utakaposema, lakini maadamu mzima utamuona yeye mjanja anapojiona sio vizuri. Nadhani namna nzuri ambayo mwanadamu alitakiwa akae ni namna ya kuwa na wasiwasi na shaka na hofu na kutokujiamini muda wote. Naona eh? Tembea na mbwembwe zako na midundo yako na staili yako, lakini usitakabari ukaona kwamba wewe sasa hakuna kama wewe. Kwa sababu kuna vitu vingine huwa Mungu anaviletaka kumshtua mtu tu kwamba wewe hebu changamka kidogo, acha kuwa mjinga. Vingi tu. Unaonaje mtu kapiga suti, amependeza, tandika joho kama ikiwa ni shehe na kilema kizito na mtandio begani, alafu mavi ya kubani.
Ushawahi kumwona mtu anabanwa na maji sole? Mimi sinaga majina yale mnaopenda nyinyi sana kuzungumza. Kuna mtindo wa kutembea ni mbio, unaona. Sasa Mungu anamtaka mtu awe dhalili vile muda wote. Ile inatokea kukukumbusha tu kwamba wewe acha upumbavu, kiumbe wako, mbona huna akili? Mtu alobanwa na maji ushawahi kumuona? Hana amani wala hana imani tena. Yaani kila mtu anamwangalia sasa, jamani, kuna choo eh? Na suti sawa, na joho kubwa na mlembo mkubwa, lakini sasa akili imepotea, hakuna cha elimu ya solfa wala taukidi wala nahau. Hapo elimu ni nitakunya wapi tu. Umeshanielewa? Hasa vile unaona ile mtu akipatwa na hiyo hali vile, ndio Mungu anataka muda wote mtu awe ile hali unaona inampata mtu anahangaika.
Seti zote hizi sasa.
Wewe hata stendi watu wamejaa namna hii, mikojo imekubali, basi nani atakayeogopa? Utaona mtu mwanaume saa zote, unaona anaangalia watu, jamani, njoo kiwa, unaona anashikilia katika juhudi ya kuzuia isitoke hapa, nitajikojolea. Na mkichelewa kumuonyesha choo bwana, anafanya miujiza yake hapo hapo. Aina ile ndio Mungu anataka mtu muda wote awe vile, yaani uwe dhalili. Maana asili ya lile somo Mungu anakuletea akujulishe wewe ni jitu moja dhalili, wacha kujifanya wewe ni mbabe. Lakini muangalie, aende kule ajisaidia, amalize, anaanza jeuri hapo hapo, akishakuta kumuta na suti yake vizuri, unaona akapandisha bega moja juu. Ewa tafadhali, sasa hivi tu umesahau. Sisi ni wasahaulifu sana jamani, kwa kweli tunatakiwa tuwe jaribu kuvuta hisia, alafu iambie nafsi yako kwamba huu ujinga huu nitauacha lini. Iambie nafsi yako tu, huu ujinga huu nitauacha lini ya Rabbi? Kwa nini? Na hivyo ndio vita na nafsi. Yaani nafsi kwa kawaida ni inakushawishi muda wote ujione wewe ni top. Ukiwa shehe basi uone watu wengine wote hawana elimu, ila wewe ndio una elimu. Ukiwa bosi mahala unataka kujisikia watu wote wajinga tu, wewe ndio mtaalamu. Nafsi inataka hiyo. Sasa tutasubiri mpaka lini mtu ufike mahala ambapo unajikuta huna namna tena ndio uanze kumrudia Mungu? Unarudije kwanza? Kwa sababu aina ya marejeo ile ni aibu. Usubiri mpaka hali yako iwe mbaya, yaani ubanwe kwenye kona ambayo huwezi kufurukuta, ndio uanze Mungu yale, Mungu yale, Mungu ya. Hapana, hapana. Kuwa hivyo katika muda wote wa maisha yako. Fanya huo ndio mfumo na staili yako ya maisha, kumkumbuka Mola wako. Tunachomaanisha hapa ni mtu kufanyaje? Kumkumbuka Mungu wake. Usisubiri mpaka yakukute, hapana. Ile hali ya sakarati, mtu kutoka roho, ndio maana naitaja taja sana, kwa sababu bahati mbaya tuliokuwa tumekumbana nayo, Mwenyezi Mungu kajalia huo ndio mlango peke yake wa mtu kupita kwenda akhera. Haja unapita ukiwa mzuri kiasi gani au mbaya kiasi gani, lakini lazima mlango wenyewe uwe huo tu, unaitwa kifo. Mzee wewe kuwa mswalihina ulivyo, shekhe mkubwa, mwanachuoni, wali, nabii, salihi, alim, kuna siku utafanya vituko tu, vituko ambavyo wenzako sasa wanakuonea huruma, lakini cha kufanya hawana. Maana mtu anayekufa siku zote kwa kweli anatia huruma. Mtu anayekufa siku zote anatia huruma, na ndio maana unaona mahala kuna mtu anauma mahututi, hata hao wanaoingia humo ndani unaona wamenyongea. Huwezi kukuta nyumba ina mgonjwa alafu mtu anaokuja hata ndio jamani, salamu alaykum, vipi, mko sawa? Mambo yako mazuri? Hata utaona tu jamani, vipi mgonjwa anaendeleaje? Unaangalia sura za wale watu wanaokujibu, ukiona wamekaa basi huyu kesha kufa. Na saa nyingine hajafa, lakini watu wanahuzunika, unaweza ukaanza wakwambie hayupo. Ile yote ni elimu Mwenyezi Mungu anajua.
Kwa usisubiri wakati ule bwana, wewe fanya maandalizi sahihi. Sasa kama wewe ambaye ndio wewe kukuta, yani ndugu yako anasakama na matukio kama hayo, wewe basi wewe utakuwa mnyonge tu muda wote, hata usigarimike, wasikwambie sijui unatakiwa uchangie 300,000 ya hospitali, lakini utajikuta huna furaha. Na saa zote ukikaa, jamani, vipi hali yake, ameamkaje, anaendeleaje? Lile ni somo ambalo Mwenyezi Mungu anatupa sisi. Sasa huwa tunashangaliwa na viumbe wote wanatushangaa, mbona hawa jamaa hawaeleweki? Sasa haya ni mambo yale ambayo mwenzao mtu ana shida, sembuse muhusika uwe wewe. Sasa watu ndio wanakuja kukukagua, unaona wewe ndio mgonjwa mwenyewe. Wallahi hali yako ni mbaya mara elfu ngapi sijui kulinganisha na wanaokuja kukuangalia. Wao unyonge wao ni ile hali ya kwamba ndugu yao huko vizuri, basi rehema ile ambayo Mungu kaitia katika mioyo ya watu, wanakuangalia uchangamfu umeisha, haja tena zile za kibinadamu, unaagiza agiza vitu hamna. Maana mgonjwa ndio yuko hivyo. No. Anaweza kukutuma tikiti maji sasa hivi hapa, ambaye kaniletea tikiti maji, hujafika nje pale ukasikia nilikuwa nasema tango. Unaona watu wa mgonjwa alisema sio tikiti maji ni tango. Mnarudi tango ile, nakwambia ninasikia hamu ya chokoleti, wakati mmeshaleta tango. Unaona kule ndo kunaitwa kutapatapa, kwa sababu mazingira yanayoingia mwili yanaofanya mwili akili ishindwe kufanya kazi. Kwa hiyo sasa mtu anapaparika, kule ndio kupaparika. Unaona, unakumbuka vyakula vingine ulikulaga utotoni zamani, inawezekana imepita miaka hata 30 kuja kigusa, lakini ajabu ya Mungu, wakati wa kutoka roho unasikia eti una hamnazo. Yote ni taaluma fulani ambayo Mungu kaamua kutusomesha sisi. Kipindi kile ndio unakuta malaika wale waliokuwa wakihangaika kukufanikishia mambo, ndio muda wanakuja kuwasiliana nayo, na taarifa unapokea nyeti sana kutoka kwao. Yule bwana wa riziki anakuambia tuftu laka masharika al-ardh wa maghariba. Hivi unaona nimekuja kuripoti, nimezunguka mashariki yote mpaka magharibi, falam ajid lak, sijakupatia bwana lukma tataani, hata kama tonge moja la riziki ule. Mungu anakujulisha kwamba maisha yameisha, riziki zako na mpango wako haupo. Malaika anakujulisha kwamba bwana, nimezunguka mashariki na magharibi, nimekutafutia kariziki kidogo ule, lakini nimekosa hata tonge hili. Na ndugu zako wako pale wanakuangalia. No. Na wakati mwingine kwa dhana yao wanadhani na wewe unawaangalia. Si mnamjua mtu anaokufa anakuangalia watu, hawaangalii vizuri hata chembe. Macho yenyewe hayataki kuelekea kwa watu, yanaelekea pembeni, au saa nyingine yanapotea kabisa. Ile nyeusi inapotea, linabaki ile sehemu nyeupe. Sasa ile nyeupe inaonaga mtu kweli? Hamna. Kwa hiyo ndio wanakujulisha tu kwamba hapa hakuna mtu bwana, hapa kuna mauzauza tu. Yaani wewe bwana hapo unaona mauzauza tu, lakini mtu wa kuwasiliana naye hapa hakuna. Ina maana kile kipindi ndio kipindi kigumu sana kwako. Uislamu wako unahakikiwa hapo. Usipohakikiwa Uislamu wako, ukafiri wako unahakikiwa hapo. Kwa sababu kinachotenganisha kati ya wewe kukasirikiwa na Mungu au kurehemewa ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hiyo kweli unaenda kuivizia rafiki yako badala ya kujitayarisha nayo. Kwa maana Mungu amrehemu Sheikh wetu Sheikh Muhammad Nasr alikuwa anasema ile la ilaha illallah inatakiwa iwe wimbo katika midomo yetu. Ili nini? Kama utabana, ndugu zangu nyinyi msiwe mnaona ona tu mnasema sema hivi, marehemu bwana amekufa vizuri sana, alafu kipimo chako sasa hakutingishika, utafikiri kalala ya. Hiyo ni malaika yenyewe unaosikia inatoa mtu roho, unaijua wewe mpaka unataka ndugu yako asipotingishika umuone shehe. Upambanuzi sio kutotingishika wakati wa kufa, hapana. Upambanuzi ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi hata kama utafurukuta wote mbali kikili kikili upande wa kulia, Kikiri kikiri, umedondoka kitandani watu mdakeni, subhanallah. Unaona, wamekurudisha, wamewahi kudaka kichwa, mwili ulishafika chini, potelea mbali. Lakini cha kusikiliza nini? Huyu bwana mdomoni pametoka nini? Basi na ndio maana unaona watu wote wanaokufa, watu wakija fulani bwana katutoka, watu wakifika pale wakiitana pembeni, ndugu wanasema alokuwepo nani wakati akitoka roho? Maswali yanakuwaga mengi, si ndio? Watu mimi nilikuwepo. Vipi? Alisema neno lolote la mwisho? Asema alhamdulillah. Nikasemaje? Alisema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mzee pale hata kama ni msiba mtu kafa, lakini unaona kidogo nyuso zinapata tabasamu kwamba kweli tumehuzunika duniani, lakini angalau akhera huyu jamaa ni mheshimiwa. Mimi naambiaga watu, mtu wakati anapozaliwa, mtoto yoyote huwa anakuwa ana kilio. Mtoto akizaliwa, nafikiri mnajua, mimi sijui kama hamjui, najua mnajua. Mtoto anapozaliwa huwa utasikia eti hiyo ndo alama ya kwamba huyu jamaa ashazaliwa, alafu afya yake ni nzuri. Maana ukisikia chumbani kule watu wanahangaika na mtoto, sukuma mama nani, sukuma sukuma, yule nya nya, ukasikia nje huku unasikia vicheko, dume hilo. Eti mtu kulia ndo anaonyesha udume wake, unaona. Na asipolia mtoto hawakubali watu. Mtoto akizaliwa kama halii watu hawakubali. Hiyo hospitali iwe nyumbani, mikofi tu, we unakujaje kimya kimya hivi? Yeah. Mtoto akizaliwa asipolia ujue mama hawakubali kule. Mpaka wasikia kwa vile wanajua ule utaratibu wa mtu kuja duniani. Yaani kilio chako kinawachekesha watu. Ushaona ajabu ya Mungu ile wewe unapolia umezaliwa nyoko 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 nyoko, watu dume hilo. Wewe unalia, wao wanacheka. Sasa omba jambo moja tu katika maisha yako yote. Ulipokuja wewe ulikuwa unalia, watu walikuwa wakifanyaje? Wanacheka. Siku ya kuondoka, wacha watu walie, wewe ucheke. Hicho ndio tunachokuombea. Ulipokuja ulilia wewe, watu chuma hicho, mababu wanataniwa, umepata mrembo bwana, umeoa mzee, kibabu kizazi kia alhamdulillah. Unaona? Lakini yote ni furaha. Sasa ile inatakiwa kinyume chake, siku ya kuondoka wao walie, wewe ucheke. Siku ulipokuja ulilia wewe, wao wakashangilia kwa kucheka. Siku ya kuondoka wewe, sasa wao walie, wewe ucheke. Fulani katutoka bwana, sema unasema basi mtu mwingine anabimbilika kwenye mchanga, jamani babu yangu wengine mjomba wangu wengine baba mdogo. Unaona Na wala walikuwa sio rafiki zako saa nyingine. Ndio Mungu alikuumba wanadamu wa ajabu sana. Mwingine analia hivyo ni caution. Sawa? Yaani rohoni kwa anasema afadhali mwanaharamu limekufa. Alikuwa msumbufu yule. Unaona? Lakini hataki ulimwengu ujue. Kwa hiyo naye atajichanganya kwenye waliaji wa kweli kweli, na huwezi mjua wala, kwa sababu hilo ni fumbo ndani ya roho. Mtu unamuona kakaa pale, jamaa, jamaa, na watu wenyewe hawa siku hizi sio? Huku analia, huku anamwita mzazi. Wale alisema kazi shilingi ngapi? Ndio analia hivyo mtu. Mjomba! Mjomba! Hapo anamuita mzake. Anakuja anajua labda kuna ananiita tupange mazishi. Kwani marehemu alisema kwenye akaunti ya shilingi ngapi? Huyu ndio mtu atakao kuharibu akaunti huyu. Lakini wote ni watu, na kwenye msiba anapo wote wapo. Bwana, hangaika na furaha yako, kwa sababu isipopatikana hiyo furaha, huzuni itakuwa ni ya kwako, ni ya kudumu sana, faliyahu billah. Ndio maana ninasema ikitokea hivi, basi tuwe tunawakumbuka tu wenzetu wanaokata roho, kwa sababu kwa kweli hatujui siri ya Mungu, lakini wanapita katika zama na mazingira magumu sana, wallahi wa billahi wa taala. Mwenyezi Mungu atuonee huruma inshallah.
Lakini ninachokusudia hapa ni muda. Yaani hapa mada yangu nimejenga katika matumizi ya muda. Hebu tumia wakati ambao sasa hivi uko kwa faida. Tunaishi maisha yetu hauna tofauti na kipande cha barafu. Toka tulipokuja duniani, maisha yetu hayana tofauti na kipande cha barafu. Kipande cha barafu hata ukiliona donge kubwa namna hii, ukiliweka mahala linayeyuka, si ndio? Maisha yetu ndivyo yalivyo. Wewe toka ulipokuja siku ya kwanza ile maisha yako yanapungua. Donge la barafu linapoyeyuka huwa linapungua. Kwa hiyo unakaa unasubiri kufa tu. Unaona? Sasa basi, hebu chemsha akili kusudi kile kipande kinachoyeyuka kibadilike na kuwa na faida kwako. Ina maana jinsi ulivyotunza kile kipande ndiyo namna unavyoendelea kunufaika. Ukiyaweka kwenye kipande cha kisahani au kisufuria au kibakuli, donge la barafu linayeyuka, si ndio? Lakini ikimalizika unapata nini? Unapata mma. Unapata maji. Ndio maana Yusufu mmoja asema walakin bidhaubi thalji yurfa hukmuhu wa yudha hukmu alma. Unaona kazi hiyo? Barafu ikiyeyuka hukumu yake inageuka, inaingia hukumu ya nini? Maji. Tumekosa kipande cha barafu, lakini tuna nini? Tuna maji ya kunywa. Sasa kwani kati ya kulamba kipande cha barafu na kunywa maji, wewe una enjoy nini? Si una enjoy kunywa maji? Ina maana mabadiliko yale yameleta faida kwako kuliko nilivyokuwa mwanzo. Aina ya maisha inatakiwa itumiwe hivi kwamba uone faida ya kile ulichokuwa ukifanya wakati bado una uwezo wa kukifanya. Na bahati mbaya hatuna muda, lakini pia hatuna guarantee, lakini hatuna ahadi na Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu sasa ndio Mungu hivyo, kama ukitaka kumjua, unaona tuko hapa sasa hivi. Sijui kama wenzangu mnawaza ninavyowaza mimi. Yaani hapa tulipo sasa hivi unaona kuna mwenzetu mwingine kabaki dakika kadhaa. Mungu asijalie huyo jamaa kufia hapo. Wanaharibu shughuli wale. Unaona? Kabisa. Yaani sasa hivi unaona tumekaa tunazungumza dini yetu tumefurahi. Mwingine akianza basi wote tunasikia subhanallah, huyu la ilaha illallah. Ukitaka kujua jambo lenyewe lina fadhaa kubwa. Hatutakwenda staili moja hata chembe. Mwingine anasema subhanallah, mwingine la ilaha illallah, mwingine subhanallah malikul qudusi, mwingine Allahu akbar, mwingine unaona? Lakini mtu aliyosababisha ni huyo mmoja. Unaona? Iko shida. Mungu atulinde tu. Lakini wallahi iko shida ndugu zangu. Na afadhali mtie akilini kwamba iko shida. Kama mtu asipojua matumizi ya wakati na faida anayotarajiwa kuichuma katika wakati huo. Ndio maana asili wanadamu wote wanatakiwa kusema subhanallah. Mimi nilipitaga sehemu hivi visiwani, nilipitaga sehemu siku moja watu walitupeleka kwenda kufanya hadhara, lakini wallahi nilikuta watu wa ajabu mpaka nikasema hawa si mawalii watupu, wakulima wale mabwana. Sasa wakati tulipokwenda tumekutana wakati wa msimu wanalima, si unajua hii mipunga, mpunga si mnaujua? Au nyinyi hamjui mpunga, mnajua wali tu. Mpunga yale mashamba yako mengi sana kule. Sasa mpunga kwa kawaida ukishataka kukomaa huwa ndege wanashambulia. Kwa hiyo watu wanakaa shambani kuzuia wale ndege wasishambulie. Unaona? Basi wallahi mashambani tulimokuwa tukipita, yani wallahi mpaka unasikia hawa watu Mungu si awape tu riziki. Yani zile afkari wao wanalimia, wanafukuzia ndege. Unaona? Ana mawe yake anatupa shambani kusudi ndege waondoke, lakini kila jiwe akitupa subhanallah. Unaona? Mwingine kule la ilaha illallah, mwingine kule anasalia Bwana Mtume, mwingine astaghfirullah. Basi mashamba yote. Nikamuuliza mwalimu tulikuwa naye, nikamwambia bwana, hawa jamaa wanafaa kuachilia Fatiha kuombea Mungu ajalie ili chumo lao liwe na natija kubwa sana. Si ndio Muislamu anapotakiwa kufanya hivi?
Maana ingekuwa sivyo, wengine hao unapita unamsikia anatukana mitusi mikubwa kweli kweli. Hao ndege wenyewe wanaokuja hawafukuzi na tasbihi, anashika kijiwe, mnani wa mamako, ndio anatupa jiwe. No. Basi atatukana kutwa nzima mpaka jioni. No. Lakini wale mabwana sijui bwana, wale watu kwa kweli mimi naombea Mungu umri mrefu. Sehemu mbili nimekuta wale watu ni wa ajabu sana. Hapo tumepita tumekuta hivyo, lakini kesho yake tukapita sehemu tukakuta wako mazishini, mtu kafa. Basi wallahi vile vilio vyao unatamani ungekufa wewe, watu wakulilie vile. Yaani watu wamejaa uwanjani, lakini wamama huku uwani, kila mmoja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huku wanamume uwanjani, la ilaha illallah, kullu nafsin dha'iqatul mauti. Nikasema hapa sasa ingekuwa ndo mimi ndo marehemu nimelala, unasikia hizo tasbihi namna hii, si ni raha sana ise, eh? Lakini unakufa watu wamelala, umelala kitandani, watu nje wameanza kukunjana tayari, kitabu cha benki hakionekani. Wewe ndio ulikuwa na marehemu jana, alafu kisha kufa leo kitabu chake cha benki hakionekani. Unaona? Hebu niambie, kuna Uislamu hapa au sisi tunapenda tu kuonekana? Sisi ndio mashehe bana. Tafadhalini, hebu naomba tafadhali kila mtu ajisafi mwenyewe, kwa sababu kiukweli kabisa humu ndani ya mioyo yetu mtu anajijua yeye mwenyewe tu na Mungu wake basi. Hii dhahiri yetu sio hoja. Dhahiri sio hoja, kwa sababu dhahiri unavyomuona mtu wakati mwingine sivyo alivyo kwa hakika. Ni mpaka Mungu mwenyewe aamue tu bwana awe hivyo unavyodhani, lakini si lazima. Unaweza kumuona mtu mcheshi anafurahi tu kama bashasha, unaona? Lakini mkaangalia dakika mbili tatu, mkaja mkakafirika hapo, mkakuta ghafla hayupo, lakini na visimu vyenu vyote havipo. Yaani ndio desturi ya watu tulioishi nao sasa hivi. No. Anacheka mkizungumza, anasupport kama siku ile bwana, Allahu Akbar. Ilikuwa ajabu kabisa. Ndio bwana, si ile siku ndio. Mnagonga mpaka ile. Unaona? Alafu anakuacheni mnachanganyikiwa tu na story. Dakika 5 baadaye mnamuona hayupo. Kuanzia pale utashangaa mwenyewe kisimu kwenye chaji hakipo. Kama una bahati kakuachia chaji. Maana wahuni wengine wanaondoka na chaji kabisa. Lakini kama kakurehemu unakuta chaji ipo, ndio unaanza nyewe. Simu yangu wewe. Wale wenzako wanakuangalia sasa. Bwana, lakini hata mimi kwangu siioni. Nani ashatoka? Naangalia. Basi yule jamaa alikuwa anacheka cheka. Sema yule jamaa kumbe mwizi. Ndio mnalijua jina lake sasa hivi. Unaona? Hiyo ndio dhahiri. Dhahiri inadanganya sana. Tunaomba Mungu jinsi watu wanavyoonekana ndani ya sura zao, ajalie Mungu na mioyo yao iwe hivyo, hasa kwenye masala ya swala, kuwa watu wazuri. Unaona? Usipokuwa hivyo ni mtihani mkubwa, sababu sisi tunasubiri husnul khatima hapa. Wewe ishi utakapoishi tu, neemeka utakaponeemeka, burudika utakapoburudika, farijika utakapofarijika. Wengine wanasema farajika, haya sawa, farajika utakapofarajika, lakini kumbuka kwamba haya yana mwisho maadamu uko duniani. Kwa hiyo yale yasiyokuwa na mwisho bora kwako kulikoni haya ambayo yana mwisho. Wala akhiratu khairun laka min al-ula. Bwana, huyo mheshimiwa ukiona anaongea hivyo ujue anaongea kwa viwango vya bahari za juu sana. Unatakiwa uone ufahamu sio wa kawaida. Angalia huyo Mtume Muhammad, Mungu anamwambia wala akhiratu khairun laka min al-ula. Sawa? Akhira. Sawa? Wewe ni bora kwako kulikoni mwisho wa mambo, kwako ni bora kulikoni mwanzo wake. Ifasiri utakapoona.
Lakini yote maana yake ni hatima, ndicho kinachozingatiwa hapo, hatima. Mwisho wa mambo kwako ndio uzingatiwe zaidi kuliko mwanzo, sawa? Ndio maana kuna mzungu anasema innamal a'malu bil khawatim, mambo yanazingatiwa jinsi yalivyoisha. Sasa hivi tuko hapa ndio tunaomba husnul khatima, kwa sababu mwanzo alhamdulillah mzuri, tumezaliwa ndani ya nyumba za Waislamu. Bahati nzuri Waislamu wenyewe watu wema, unaona, kwa tukarithi dini, tukarithi na maisha ya kawaida kutoka kwa watu ambao sisi tumetoka kwenye viuno vyao na vizazi vyao. Alhamdulillah tumezaliwa kwenye.